Asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi nzuri ya kipekee kuwa mbele yenu. Kwa mawazo yangu nilikuwa na tafakari kwa jinsi tutaenda kuingia sehemu nyingine, sehemu kama hii, pengine tutakuwa wachache, lakini naona mioyo ya watu kweli ni watu ambao wamempenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naona wamempenda Mungu kabisa, wamejitolea, na hiyo inampendeza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutazungumzia neno kuhusu sadaka, na swali ni hili: je, sadaka ambayo tunayomtolea Mungu inampendeza Mungu? Hakika sote tunamtolea Mungu, hakuna asiyemtolea Mungu. Kwanza kuja kwako mahali hapa tayari mshamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama watu wananifuata. Bwana Yesu asifiwe. Swali, sadaka ambayo tunayomtolea Mungu ni sadaka ambayo inamfurahisha Mungu? Hapa tunapata habari za watu wawili ambao waliomtolea Mungu. Tunajua sote ni historia ndefu tangu zamani tulipokoka tunapatapata kwamba hawa watu wawili walimtolea Mungu sadaka, Kaini na Abeli. Kwa hiyo kabla tujaingia kindani, tunaomba msomaji asome Mwanzo sura 4 na mstari wake wa 3 hadi 7.
Tunasoma katika jina la Yesu. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pengine nirudi kwanza nyuma kidogo, samahani, kwa kuwa nimeona wageni wameingia humu, sikujitambulisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Mboka Hamisi, na lingine jina ni Lengalenga, hilo ni langu kabisa la maarufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipendelea tuwe na nyinyi hapa ili kwamba muyasikie maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa mtumishi wake Mboka Hamisi. Kwa hiyo tunaenda kuona kwamba Habili wakati wa kumtolea Bwana sadaka, yeye alikuwa mchungaji wa kondoo, akichunga kondoo. Na Bwana Yesu asifiwe. Naomba mngewatuliza watoto wanatembea tembea. Basi Habili akaondoka na sadaka yake akaenda kumtolea Bwana. Bwana akafurahia na sadaka ya Habili, maana aliona ya kwamba mnayoenda kumtolea ni Bwana wa majeshi. Kama ninayo mifugo hii ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi akachagua zile nononono ambazo zinastahili, ambaye Mungu akisikia harufu ya zaka hii lazima nitapata kibali. Na wakati alipoenda kutoa, hakika Mungu akafurahia sadaka ya Habili. Lakini Kaini wakati alipoenda kutoa sadaka, ina maana hakuchagua sadaka sahihi kwa kwenda kumtolea Bwana. Yawezekana alienda kuchagua chagua wewe mdogo mdogo zile ambao zinafaa, akawa anafanya nini? Akawa anazihifadhi ili kwamba zimsaidie yeye. Lakini sadaka hii ikaonekana haikwenda vizuri machoni pa nani? Kwa Mungu. Swali ni kwamba, je, sadaka tunayoitoa sisi inamfurahisha Mungu? Basi tunaona kwamba Mungu alimuonya Habili Kaini mbele ya wakati, akamuonya akamwambia, mbona roho yako inaghadhabika kwa kuwa sadaka ya ndugu yako imekubaliwa? Je, wewe ukitenda mema hauwezi ukapata kibali? Jitahidi ufanye mema ili upate kibali. La, usipofanya vyema, dhambi ipo mlangoni na inakutamani na inafaa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapotolea Mungu kwa moyo wako wote, unapomtolea ukiona kwamba hii sadaka ninayo, najua kwamba itaenda kumfurahisha Mungu, lazima utapata mafanikio. Ipo siku kabla sijatoka, nawapa mfano, kabla sijatoka kuja mambo ya Ulaya, Na hii mikurungu kama ndio mikurungu hii. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Basi wakatua miti pale kwa wiki 2 tukawa tunamaliza. Ndugu, kuneni kujitolea kwa Bwana.
Amen.
Kuangalia sadaka yako unayoitolea Mungu, je, inakubaliwa na Mungu au vipi? Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawa wala sikukuwa naambia Wakristo, oh, tutafanya hivi, tutafanya. Walikuwa nashtukia moja kwa moja baiskeli inatua ya miti, baiskeli inatua ya mianzi. Mchungaji, ninakuaje? Bwana amenibariki kupata nusu kidogo ya hela hizi, tuendelee na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Basi na wenyewe nilikuwa nawafurahia, walikuwa wananipa moyo. Kwa wale watu ambao walikuwa wakitengeneza pale chakula, kwa kweli kilikuwa kinamiminika. Basi tukajenga nyumba hiyo na nyumba hiyo ikamalizika. Na ilipomalizika, na nikasikia bango imebandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu likabandikwa kwamba Mboka Hamisi umetoka kwa RCC, yaani ikateremuka ikateremuka kama wala sikusimama. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka nilivyopata usafiri wa kuja mpaka huku, na tulivyofika nikaanza kumwambia mke wangu, unajua kwa nini tumepata usafiri kwa haraka? Unajua kwa nini tumepata usafiri kwa haraka? Wale watu ambao walikuwa wanatushawishi sijue twende kwa Old kuna wafumu, sijue wapi kuna wafumu. Kwa hivi wako wapi? Wale ambao walikuwa wanatuambia wako wapi? Mpaka hivi wangali kambini. Mpaka hivi wangali kambini. Lakini Mungu amenijalia. Bwana Yesu asifiwe. Kumtolea Mungu kwa moyo wako wote. Twende tuangalie mtu mwingine ambaye aliyotoa na Mungu akafurahia sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye Luka sura 21 na mstari wake wa kwanza hadi 4.
Nasoma Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. 4. Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Matajiri walienda kutoa sadaka na Yesu akiwapo pale akiangalia jinsi wanavyotoa. Wale watajiri walikuwa wakitoa hela ambazo zinawazidi. Ni kama vile unaweza kuchukua hela zako kwenda sokoni, unaenda kuemea yale masalia yanayobaki yale, ndio unaanza kupiga bajeti, lalo no no sisi kalalo no na sio toa na lo sadaka. Ndivyo tunavyotoa sadaka, ndivyo tunavyotoa sadaka. Na kama unatoa sadaka namna hii, jua ya kwamba Mungu hayakubali. Sisi tunakuona kwa macho yetu, fulani akatoa sadaka, fulani anaenda kutoa sadaka, lakini mbele za Mungu, Mungu hakubali sadaka yako, maana hutoi kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hautoi kwa moyo, yaani unatoa ni masalia. Kama wale watajiri walivyokuwa wakienda kutoa sadaka, walikuwa wanatoa sadaka kwa yale ambayo yanasalia, si kwamba yale ambayo wanachunga. Habili akaona kwamba namtolea Mungu, kipindi ninavyomtolea Mungu lazima nende nichague vile vinono vinono ambavyo vitakaomfurahisha. Kuna wakati moja Mzee nani ya kwanza kwanza, si ndivyo? Ile ya kwanza kwanza. Akaleta karanga. Karanga aliyoleta kuna ile ambayo ukivunja hivi unaona kama vile maji tu ndio inatoka toka tu hivi. Wanaita aje?
Mitonde.
Mitonde. Bwana Yesu asifiwe. Analeta mitonde. Basi sitamtaja jina.
Mitondesti.
Baadaye, baada ya wiki kama tatu hivi, kwenda kukuta karanga ambaye anayo ni karanga zile ambazo zishakomaa, hamuna ile mitonde. Utasema vile yule mtu alibarikiwa na Mungu au? Bwana Yesu asifiwe. Kutoa tunayotoa, tunatoa ili kwamba tuonekane na watu. Nisiende bure kanisani. Hivi tuna watu wangapi leo? Au mfano kama tuko watu 100, tukiwa tunatoa dala 10 10, inaweza kuwa ngapi? Wale calcul mental ni zinaweza kuwa ngapi? Kwa watu 100 tutoe dala 10 10 ni ngapi? 1000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tu 100 na zaidi, sawa? Alafu unapokuja kukuta wa kuhesabia sadaka, anakuja kuhesabu sadaka ni dala 200, dala 300. Piga hesabu, fanya divisi kwa watu 100, dala 300. Ni kama kila mtu ametoa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwamba tunaendana pamoja hivi. Dala 300 tugawe kwa watu 100 tu. Wale wengine mimi nahofia nisije nikasema hesabu ya zaidi. Ni kama vile tumetoa ngapi? Inaendana si kweli? Inaendana si kweli? Inaonekana kwamba kuna wengi hawatoi sadaka. Ipo wengi hawatoi sadaka. Na ukiwa unatoa sadaka, itawezekana watu wanakuja kutoa dala hii, dala moja au dala mbili. Je, inamfurahisha Mungu? Tuseme ukweli, tunapotumika kazi huko kwa makampani, kwa wiki moja unapata dala 700. Wapo wanafika hata dala 800. Bwana Yesu asifiwe. Kama jengo liko hivi, ni watu wanatoa. Tukiwa kweli kila mtu anazingatia hivi, ninaenda mbele za Mwenyezi Mungu, naenda kumtolea Mungu sadaka. Unaenda unafunga dala 20 tu, dala 20 kwa kila mtu, kila mtu. Mbona tu kwa wiki hii moja tu mhesabu fedha atahesabu dala 2000. Kweli hivi tunapoenda kwenye msiba, watu wengine wanaangalia kwenye daftari. Yeah. Una bei 20. Ngata kuyungwa bole. Ni sisi kwa sisi wanadamu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaweza weka 20. Wewe unaweza weka 20. Sasa huyo ambaye tunayomtolea ni Mungu. Ni Mungu. Lakini niwaambie sababu ya sisi kutoa hivyo. Niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tunamuona mbonda watu.
Ndivyo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kutoa kwa moyo, maana ukitoa kwa moyo utabarikiwa. Mimi nimebarikiwa, nilibarikiwa nilipojitoa mali zangu zile zote za kufanya shopping, nikasema hamna. Je, sifai? Ninafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananibariki na ninampenda Mungu kwa kuwa nimepitia mambo mengi na jinsi ninavyomtolea kwa Mungu. Lakini watu wengine wanavyoniona wanafikiria kwamba olale parcel. Ndiyo, mimi ni parcel wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wala sisikia mtu anasema wawata vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kujitoa kwa moyo kwamba tunaomtolea ni nani. Tunapojua kwamba unaomtolea ni Mungu wa miungu, lazima sadaka yako itakubaliwa kama ilivyokubaliwa ya Abeli, itakubaliwa kama ilivyokubaliwa ya yule mama mjane. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu abariki haya machache. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru kwa mahubiri ya mchungaji wetu. Amehubiri juu ya namna tunaweza kumtolea Mungu. Tumtolee Mungu kwa moyo mkunjufu. Tutolee Mungu vitu vinavyompendeza. Tusitolee vitu vibaya visivyopendeza. Tusimtolee Mungu vilema, vitu vinavyolemaa, vitu vyenyewe haviwezekani, hata wewe peke ujiamulie. Hiki kinachomtolea Mungu hiki kitampendeza? Tujiulize tafadhali. Tunashukuru sana kwa mahubiri ya mchungaji wetu juu ya kumtolea Mungu. Mungu akubariki mchungaji. Na ni muda sasa wa matangazo na yaliyosalia